Kwanza leo tumekuja katika uzinduzi wa programu ya Twende Sokoni Afrika ambayo Chemba ya Wanawake Tanzania imeratibu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ambayo ikiwa Trademark Africa pamoja na UN Women. Kikubwa zaidi ni kwa waziri wa viwanda na biashara, nimeona jambo hili ni kubwa na muhimu kwa sababu nafahamu kwamba soko huru la bara la Afrika lipo kwetu sisi wa Tanzania, ni miongoni mwa nchi wanachama ambayo lina fursa kubwa ya kufanya biashara. Zaidi ya watu bilioni 1.4 mpaka bilioni 1.5 hivi sasa ni sehemu ya kufanya biashara. Kwa hiyo ukiona kundi la wanawake limejipanga kupata karibuni machampioni 50 kuenda kuhakikisha wanakuwa vinara kushiriki swala zima la biashara katika soko la Afrika ni faraja kubwa sana. Lakini tukumbuke kwamba champion au kinara wa soko hili ya upande wa wanawake na vijana ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo walichokifanya leo hii Chemba ya Wanawake wa Tanzania wameenda kuitikia mwitiko wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha wanawake wa Afrika wanakuwa wanashiriki vizuri na vijana wa Afrika katika upande wa biashara. Kwa hiyo binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara nimefarijika sana, na niombe sasa kina mama tuchangamkie fursa hii ya kuona kwamba jinsi gani tunapata uwezeshaji wa kupata maarifa ya kushiriki katika soko hili la Afrika. Mwisho wa siku ni kwamba tujenge tija kwa mtu mmoja mmoja, lakini hali kadhalika kuendeleza uchumi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nafasi ya mabenki kuwezesha hawa kina mama ikoje katika masuala ya riba zile nafuu ili kuweza kuleta ushindani katika soko? Karibu.
Wito wangu, najua kwamba mabenki yanafanya kazi kubwa ya kutoa mikopo kwa wananchi wetu na wafanya biashara mbalimbali, lakini wito wangu, kwa sababu jambo hili ni jambo maalum na hasa kwa wanawake, wito wangu kwa mabenki yote Tanzania yaone jinsi gani kuweka package maalum yenye unafuu ya ulipaji. Lengo kubwa ni kwamba wanawake hawa wapate nguvu ya kwenda kushindana vizuri katika masoko. Ombi langu ni kwamba ile riba basi iwe chini ya, iwe katika digiti moja, iwe ndogo, ili kuhakikisha kwamba wanawake wafanye biashara vizuri. Hili tutakuwa tumehakikisha kwamba eneo hili Watanzania na hasa kina mama wanawezeshwa kwenda kufanya biashara katika soko la Afrika.
Sisi kama TWCC ni chemba ya wanawake wafanya biashara Tanzania ambayo mimi naiongoza nikiwa rais wa chemba hii. Sisi tumejipanga vizuri kweli kweli, kwa sababu programu hii tumeanza nayo huu mwaka wa pili, tunaenda nayo tukiendelea na mafunzo kwa wanawake Tanzania nzima ili kuwapa taarifa ya soko hili, hasa baada ya kuwa nchi yetu imeweza kuridhia kuwa na kujiunga katika soko hili. Kwa hiyo moja ni kwamba tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa nafasi hii na kusaini protocol ya wanawake na vijana. Kwa hiyo sisi tunaenda na mafunzo na kuwafahamisha wanawake wafanyabiashara walio wanachama na wasio wanachama wa TWCC. Na hivyo sasa tumeona tuwe na vinara. Tunaanza na vinara 50 ambao tunawajenga, tunawawezesha kuweza sasa kufanya biashara na kuwa mfano. Na sisi tunachoamini wanawake, tukiona kitu kinafanikiwa wote tutajiunga, wengi tutajiunga, na ndio nia hiyo kwamba hawa 50 ni vinara, lakini wengine wanawake wote waweze kutambua kwamba kumbe kuna fursa hii, na fursa hii ni uhakika tutaiweza na tutafanya. Kwa hiyo tunamuunga Mheshimiwa Rais wetu mkono na atatufikia jinsi tunavyosonga mbele, na taarifa tutakuwa tunampelekea kupitia waziri wetu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sasa soko huru la Afrika, protocol ya wanawake na vijana, tuko juu na tunafanya kinachotakiwa.
Kwa majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC. Siku ya leo tumezindua rasmi programu yetu ambayo inaenda kwa jina la Twende Sokoni Afrika, ikihamasisha ushiriki wa wanawake na vijana lakini pia na Watanzania kwenye soko hili la bara la Afrika. Ni programu ambayo tunaifanya kwa miaka 3 au tunaitekeleza kwa miaka 3 tukishirikiana na wafadhili wetu Trademark Africa, na nia ya programu hii ni kufikia wanawake na vijana 8,000 ifikapo Disemba 2026. Lakini kati ya wale 8,000 ambao tunawafikia tumechagua vinara 50, na hawa vinara 50 tuliweka criteria ambazo walibidi wa apply au washindane kupatikana. Kwa hiyo ni wale ambao tayari wana bidhaa ambazo zinauzwa nje ya nchi na ambao wana bidhaa ambazo ziko tayari kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa maana hiyo ni bidhaa ambazo tayari zimeshapita TBS na zingine zimeshapita, zimesajiliwa mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo wiki ijayo siku ya Jumatatu wataanza mafunzo rasmi ambayo pia naamini vyombo vya habari mtakaribishwa kuja kwa ajili ya kukutana nao vinara hao. Vinara hao 50 wanatoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar.
Na tumezingatia pia kuhakikisha kwamba tumegusa sekta zote. Sekta ambazo tumezigusa ni sekta ambazo zimepitishwa katika majadiliano au kwenye negotiation za ngazi ya juu sana ya marais katika Secretariat ya Afrika ya Soko Huru la Afrika. Kwa tumezingatia bidhaa zote za kilimo, madini, kama ambavyo umeona kwenye mabanda kuna kahawa, kuna spice, kuna bidhaa za sisal au katani ambazo zinaenda kwa wingi kwa sasa hivi kwenye soko hili, lakini pia tumezingatia bidhaa za kilimo kwa ujumla. Tunafahamu Tanzania tunafanya biashara ndani ya SADC kwa wingi sana na hasa tukisafirisha mazao kwa sababu sisi tunafanya kilimo sana, lakini pia tunafahamu ndani ya Afrika Mashariki kuna fursa nyingi. Kwa hiyo sisi tunachoangalia zaidi ni namna gani wanawake wanaweza kutumia fursa ya masoko ambayo yako katika Central Africa na West Africa ambako sisi hatujaweza kufika mpaka sasa hivi kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwenda, hatukuwa na haya makubaliano, lakini baada ya mkataba wa eneo huru la bara la Afrika sasa tunaweza kwenda nchi zote 55. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuwawezesha hawa wajasiriamali, kuwapa nyenzo. Kwa hiyo hawa 50 watapata nyenzo. Tumesaini mikataba na mabenki na tunahakikisha tutawapeleka kwenye kukutana na wafanyabiashara wa nchi zingine wapate masoko. Sasa wakipata masoko lazima wawe na mitaji. Kwa hiyo kazi yetu ni kufanya kazi na wizara yetu ya Viwanda na Biashara, na tunashirikiana sana na wizara hii, na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutufungulia tukio hili siku ya leo. Asante sana.